Inakuwaje kwamba ati hizi nchi ambazo kwamba zinazunguka Kenya na hazina bahari zinatumia bahari Kenya kupitisha mafuta yao, zinakuwa mafuta ni bei rahisi na Kenya mafuta ni bei ya juu? Unafikiria nini inaweza kuwa imechangia jambo kama hilo?
Serikali yetu iko na mbinu fichi hapa hivi, kuna kitu wanatuficha sisi kama wananchi. Kwa ukiangalia, tukiangalia kama hizi countries na mafuta, kuna country mafuta yao inapitia hapa hivi kwetu, na sisi ndo unakuta hapa kama Kenya mafuta yetu iko hali imepanda bei ya juu kushinda hizi country. Tunajiuliza swali kama hii, na kusema kweli, Bwana Jama, hii kitu ni kama serikali ilikuwa inajua mafuta yetu kwanza, kitu ya kwanza vile tumechunguza na tumejua kama vijana, cause Gen Z tumesema tunajua na tutajua vitu. Mafuta yetu itoki huko hivyo Iran kwenye wanasema, hiyo ni kitu ya kwanza. Hata tungependa Bwana Wandayi na Bwana Gikaria watueleze vizuri kwa mafuta yetu tunanunua sisi kama Wakenya, cause hii vita isija tu affect, na kama serikali hizi zingine zimejipanga mahali kama uchumi yetu sisi iko juu kushinda country kama Rwanda, Burundi, wapi na hao mafuta yao iko hali bei ya chini, kumaanisha sisi tulikuwa tulijua hii bei ya mafuta, kuna shida ya mafuta kitambo, tulikuwa tunafaa kuwa tumejipanga mapema. Serikali yetu kuna kitu hapa hivi wanafanya na wanatudanganya.
Na mi nauliza aje baba, kwa hii Ministry of Trade, si ndio, na hii Ministry of Energy wanaweza kuagiza mafuta ama wako na idhini ya kuagiza mafuta against the regulations and procurements zile zenye zimewekwa na Kenya Pipeline Company, ama au sio? They supposed to come and try, watuelezee tu, kwa sababu hii biashara mafuta kuna mambo mingi sana. Ukiangalia tu hata huyo chair wa National Assembly mwenye alikuwa amewekwa ulize Wandayi maswali, haiko na mapetrol station hapa Nakuru, kweli urongo?
Kweli petrol station,
Ma petrol station zingine hata majina uelewi, unaona petrol station imepakwa marangi zingine uelewi.
na ndo maanake sisi kama vijana tulifuatilia hii kitu.
So hakuna vile utauliza fisi ati habari ya nyama ati niliweka hapa nyama ilienda, kwa sababu mi I think tuna fail sana kwa wazi na uwajibikaji kwa hii nchi.